Mwisho na mwanzo kukuona kwenye chumba changu.
Nisamehe mume wangu.
Sitaki kusikia chochote. Chochote sitaki kusikia.
Sasa unanifukuza na mtoto mdogo, naenda wapi mimi mume wangu sasa hivi?
Mtoto wangu huyo hata fanani na mimi. Kusingiziana tu mtoto wangu nimemlea mpaka hapa natosha. Nimekuvumilia tu, nilikuwa nakuangalia tu mimi mwanangu na sura yangu hata kidogo hapa.
Leo unamkana mwanao Baba Tima.
Baba Tima. Sikiliza. Mama Tima, anakuja nikwambie kitu kimoja. Sitaki nikuone. Mkataba mimi na wewe tushaishana.
Nimekosea nini mimi Baba Tima? Nimekosea nini Baba Tima mimi?
Sitaki kusikia makelele yako tena. Sitaki ujaze watu hapa ndani kwangu. Sitaki ujaze watu.
Mungu naomba unisamehe mume wangu.
Leo sina mengi ya kuwafundisha. Monta, naomba nikusanyie madaftari yangu uniletee ofisini. Umesikia? Utakusanya madaftari yote utayaleta ofisini.
Pole sana mwanangu.
Pole pia mama.
Asante. Mbona hivyo?
Hamna mama.
Kuna tatizo?
Hapana. Kuna vitu vya shule mama nadaiwa.
Ni vitu gani?
Kuna makaunta yanatakiwa. Kuna sketi ya shule pia wameniambia natakiwa niwe na sketi ambayo ina malinda. Na shati la shule pia nibadilishe.
Gharama kama shilingi ngapi?
55,000 mama.
Hapa nilipo mwanangu, pesa niliyokuwa nayo hii hapa 2500 tu, na hii pesa ni kwa ajili ya kula. Mle ndani kuna uji wa muogo nilioweka chumvi, na mzee hapo jirani kanipa ndizi kwa ajili ya kula jioni, niweke na chumvi ili tule mwanangu. Sina kitu mwanangu, sina chochote hapa nilipo. Maisha ni magumu sana kwetu mwanangu. Unavyolia unanihuzunisha mamako. Mamako anaumia mwanangu. Hebu usilie, sawa? Yataisha haya, ni mapito. Sawa mwanangu? Yatakiwa usome mwanangu, sawa? Wala usikate tamaa, sawa? Usikate tamaa, usilie mwanangu, ni mapito. Nenda ndani, kapashe tumbo. Sawa? Kanywa ule uji. Usilie mwanangu. Sawa mama?
Beti boti bata. Bati se bata beti boti. Os bita to make the bita bata beta. Kantan.
Ndugu yangu, unamuona una macho yake yalivyokuwa makubwa, katumbo la chura, unamuonaje kwanza huyu?
Nimemuona shoga yangu.
Hivi nyinyi amwone jinsi anavyokuja mchafu mchafu, hajapiga pasi. Hii inanituaibisha kwa kweli, si wasichana.
Shoga yangu, jiangalie hilo shati ka kifungashio cha kidonda.
Yaani amechunda kama mihogo ya kuchemsha.
Basi mkae kimya. Yanawahusu nini?
Timalisa, mbona uko hapa na wenzio wapo darasani na sasa ni muda wa darasani?
Ni kweli mwalimu. Leo nimechelewa kufika shuleni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wa math kanizuia leo nisiingie kwenye kipindi.
Na pia ujitahidi kuwahi kwa sababu imekuwa ndio kawaida yako kuchelewa. Wewe kila siku ni mtu wa kuchelewa tu. Ujitahidi kuwahi.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa.
Lakini mbona kama upo sawa?
Nipo sawa mwalimu.
Punguza mawazo, soma. Elimu ndio kila kitu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Ushanielewa? Fanya yote lakini usije ukakosea kwenye swala la elimu. Aliyosoma kasoma. Umenielewa?
Sawa mwalimu, nashukuru.
Basi mtakuwa mmeelewa. Kiwakilishi husimama badala ya nomino.
Kwa kama tuseme nomino zinasimama kama jina la mtu.
Ndio.
Mahali, tuseme labda kama mtu hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo kiwakilishi kinakuja kusema labda kama yule,
Kama yule nomino kama vile Aisha, Juma, Shabani. Kumbe ndio hivyo. Yaani mimi nimekuelewa sana. Yaani ticha nisemaje? Yaani umenifungua macho. Saa kitambi kila siku alikuwa ananipiga darasani.
Msijali, basi mkiwa na shida mtaniambia.
Haya sawa, nashukuru sana. Ni hapa kote, umeona hapa, yani kuanzia hapa kote ni kote sielewi mwalimu anavyofundisha. Maana mwalimu anafundisha haraka huyo.
Umeelewa?
Kama kwenye mtihani hapa ningekosa zote.
Malisa mwanangu. Umeona maisha yetu jinsi tunavyoishi. Mimi hapa nilipo sina kitu, si chochote. Unajua udhaifu wangu wa miguu mwanangu. Nikisimama sana dakika 2, 3, siwezi kuendelea na safari. Soma sana mwanangu. Japo mitihani yako unafaulu vizuri, lakini haitoshi. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Mama, nakuahidi pamoja na magumu tunayoyapitia, nitasoma kwa bidii mamangu. Nakupenda sana mama.
Mimi pia nakupenda mwanangu.